Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Luhaga Mpina amelipa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC kuhakikisha shirika la maji safi na maji taka Dar es Salaam DAWASCO linakomesha utiririshaji wa maji taka katika maeneo na kumradhi, linakomesha utiririshaji maji taka kwenye mfumo wa maji ya mvua unaofanywa na baadhi ya viwanda katika eneo la Mikocheni, hali inayosababisha kero ya harufu mbaya kwa wakazi wa mtaa wa TPDC kata ya Mikocheni manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Fredi Mwanjala anatuarifu zaidi.
Agizo hilo linafuatia malalamiko ya wakazi wa eneo hilo kwa naibu waziri huyo wakati akishiriki zoezi la kufanya usafi la kitaifa, ambapo wamesema kero hiyo imekuwa ya muda mrefu licha ya kuripotiwa NEMC na DAWASCO.
Nimetoa taarifa kwa serikali yangu ya mtaa na wao wamechukua hatua wanayofikiria. Mimi mwenyewe nimekwenda NEMC kutoa taarifa, akasema basi mimi niwaandikie barua DAWASCO idara ya maji machafu. Hivyo sijafanya kwa sababu hali ni ile ile.
Naibu waziri huyo aliandamana na viongozi wa ngazi za juu wa ofisi yake na NEMC, ambapo mkurugenzi wa mazingira ofisi ya makamu wa rais Dr. Julius Ningu alikuwa na haya ya kusema.
Hapa tunaona yanatiririka, lakini tulitegemea mamlaka ya hii serikali ya mtaa ikasema kwamba haya maji yanatoka mahali fulani, tukathibitisha ili hao waweze kuchukuliwa hatua haraka iwezekanavyo.
Baada ya kusikiliza kero za wananchi hao na maelezo ya maafisa waandamizi wa ofisi yake, naibu waziri huyo mwenye dhamana ya mazingira nchini, licha ya kukiri kuwa jiji la Dar es Salaam ni chafu, alikiri pia kuwa utiririshaji wa maji taka katika maeneo mbalimbali unafanywa kwa makusudi na baadhi ya wenye viwanda na watu binafsi, kana kwamba mamlaka hazipo, na kuonya kuwa tabia ya kufanya vitendo vya mazoea sasa mwisho.
DAWASCO, lakini mkurugenzi wa manispaa hii kuhakikisha kwamba huu mtaro na hawa watu wengine wenye makampuni wenye viwanda ambapo wanaruhusu maji kutiririshwa hapa, mkurugenzi wa NEMC, hakikisheni mnawatrace yote. Hawa wananchi wanawajua, wanajua ni viwanda gani ambavyo vinatiririsha maji machafu. Mfanye operation hiyo ndani ya wiki hii, na kwamba mhakikishe kwamba nyinyi na DAWASCO wote mnahakikisha kwamba huu mtaro hautirishi tena maji machafu.
Hili ni eneo la viwanda hapa Mikocheni. Sheria ya mazingira ya mwaka 2004 inasema kwamba mtu yoyote atakayejihusisha na vitendo vya utiririshaji maji machafu katika mazingira ya watu ama walio jirani ni faini 50,000 mpaka milioni 50 kutegemea na kosa, amerudia mara ngapi, ameonywa mara ngapi, lakini pia kufikishwa mahakamani. Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.